Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Ili uweze kufikiri vizuri inabidi ufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema nguvu ya ukiri, kichwa kinachosema nguvu ya ukiri, na tumekwisha kuzungumza mambo kadha wa kadha, mambo ambayo ni ya muhimu mno, ambayo kama ukiyazingatia na kuyafuatilia maisha yako yatabadilika moja kwa moja. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hutakaa uweze kubadilisha maisha yako mpaka ubadilishe kile ambacho unasema. Ukiri wako ukibadilika na maisha yako yanabadilika. Ukiri wako usipobadilika maisha yako hayatakaa yabadilike. Na kivipi tutaangalia muda sio mrefu, lakini kukumbusha tu kwamba pia tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Na napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa mwanafunzi wa Kristo mwaminifu. Umekuwa sio tu kwamba unakubaliana na kile ambacho kinafundishwa, lakini umekuwa ukisaidia kusambaza kweli ya Kristo ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa maombi yako. Na mwisho pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba unachangia gharama za kupeleka injili kweli ya Kristo kwa njia ya redio kila mwezi. Hakika umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe unaamini kwamba ni mbarikiwa wa Bwana, na kwamba Kristo alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri, uweze kuwa mkarimu na kusababisha wengine wafikiwe na kweli ya Kristo na maisha yao yaweze kubadilika. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishe kwenu ninyi nyote ambao mmejitoa kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba kazi ya Kristo inasonga mbele hapa duniani. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, ninakupa karibu sana. Basi tuendelee moja kwa moja na somo letu linaitwa nguvu ya ukiri. Kama nilivyosema hapo awali kwamba maisha yako wewe ama maisha yangu mimi hayatakaa yaweze kubadilika mpaka nitakapobadilisha ukiri. Kama kuna namna ambayo katika maisha yangu siifurahii, siipendi sasa hivi, basi sehemu ya kuanzia ni kwenda kuangalia ukiri wako unasemaje, ukiri wangu unasemaje. Kumbuka ukiri unatokana na maneno ambayo yanatamkwa na kinywa cha mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno ukiri, tunazungumza ni kuzungumza katika hali ya kukubaliana na mwingine. Na katika mtazamo wa Agano Jipya tunasema ukiri basi ni kuzungumza katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amekisema kuhusu mimi, haswa baada ya kazi kamilifu ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani. Ngoja nikwambie kitu ambacho kilinisaidia mimi mapema kabisa katika safari yangu ya Ukristo. Nakumbuka mwaka wa 2009 nikakutana na mafundisho ya pasta mmoja anaitwa Pastor Chris Oyakhilome. Kwa wale wanamfahamu wanamfahamu. Na wakati ule ninasoma vijitabu vyake vinaitwa Rhapsody of Realities, vilikuwa vinatoka mara moja kwa mwezi. Na wakati nasoma, nakumbuka kwenye somo moja la siku akawa amesema kwamba wewe uko vile Mungu amesema uko. Hauko vile akili yako, ama hauko vile ambavyo wewe unasema uko, hauko vile ambavyo mchungaji wako anasema wewe uko, hauko vile ambavyo watu wanasema wewe uko, wala hauko vile ambavyo shetani anasema wewe uko. Wewe uko vile Mungu anasema uko. Kwa lugha nyingine akasema chochote ambacho Mungu hajasema kuhusu wewe usikiseme, na chochote ambacho Mungu hajasema kuhusu wewe usikubali mtu mwingine akasema juu yako, kataa. Kwa hiyo ilinisaidia sana, na ikanisaidia kuweka msimamo. Ngoja najua vitu kwa hiyo ngoja tena taratibu, sababu tunazungumzia habari nguvu ya ukiri hapa, ni kuonyesha habari ya maneno. Sasa Kwa mfano, tena nikakuonyesha kwa mfano. Leo tunaanza na story kidogo, sio kila siku tu mstari mstari. Wewe tule story kidogo, afu mambo yatakaa sawa. Twende Wakorintho wa pili. Nakumbuka kati ya mistari ya kwanza kwanza kabisa nilijifunza kwake ni Wakorintho wa pili 5:17, ambapo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Actually ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza anasema yote, tazama yote yamekuwa mapya. Na nakumbuka niliposoma kwake huu mstari na nikasikia kile ambacho alikuwa amesisitiza, lakini kwenye kanisa ambalo nilikuwa nakwenda nahudhuria walikuwa wanafundisha kwamba wanasema hapana, wewe kama umezaliwa mara ya pili, wewe bado mambo hayajabadilika, bado kuna tatizo kwenye nafsi yako unatakiwa ufanyiwe ukombozi, lakini bado pia kuna matatizo kwenye mwili wako unatakiwa ufanyiwe ABCD. Na kwa maana hiyo sasa ikawa inanipa shida kwamba kwa upande mmoja anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama yote yamekuwa mapya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na huku mchungaji anasema kwamba hapana, havijabadilika, hamna kilicho kwenye roho yako tu ndo kuna mabadiliko, lakini kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako, sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo ikaanza kunipa shida. Nakubaliana na ukweli upi? Hakuna aliyeniambia kwamba yes, kwenye roho yako kazi imekamilika, lakini utakapokubaliana na ukweli ulivyo katika roho yako, then nafsi yako na mwili wako vitafuata. Hakuna aliyeniambia namna hiyo. Nikana kwamba nimeambiwa kwamba Mungu ameokoa roho yako, sasa ni wajibu wako wewe kuokoa nafsi yako na mwili wako. Wakati Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu ameshashughulika na roho yako, lakini unapofanywa upya katika kufikiri kwako, kwa maana unapoanza kukubaliana na vile Mungu anasema kuhusu wewe na ukaanza kuzungumza sawasawa na Mungu anasema kuhusu wewe, inaleta mabadiliko sio kwenye nafsi yako tu, lakini katika maisha yako, kwa maana ya mwili wako na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto nilikuwa nayo. Na nakumbuka siku moja nikaamua kumuuliza Bwana Yesu, nikamwambia Bwana Yesu, sasa unanivuruga. Wewe unasema mimi nimekuwa kiumbe kipya, watumishi wako ambao wanadai wana uhusiano wa karibu sana, wanakunywa kahawa na wewe, wanasema bado, nimfuate nani? Of course story ndefu, lakini mwisho wa siku akaniambia fuata kile ambacho neno langu linasema. Na kwa maana hiyo ndio maana tunasema basi Yesu Kristo ni mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu. Hiyo tunaipata katika Waebrania 3:1-2. Na kwa sababu hiyo maana yake ni kwamba kwa kuwa yeye ni kuhani wangu mkuu, yeye ananiwakilisha mimi mbele za Mungu. Na Biblia imesema kwamba yeye ni mwaminifu katika kazi yake ya ukuhani mkuu. Actually katika kazi yake ya utume na ukuhani mkuu kwa ajili ya maneno yangu. Sasa kwa nini ni mtume na kuhani mkuu? Mtume na kuhani mkuu kwa sababu kwa maneno yangu yeye kama kuhani ananiwakilisha mbele za Mungu, lakini kwa maneno yangu yeye kama mtume anahakikisha kwamba hayo niliyosema yanadhihirika katika damu na nyama, ama yanafanyiwa kazi, ama yanatekelezwa, ama yanaleta matokeo ambayo mimi nimeyakusudia. Ndio maana yeye ni mtume na kuhani mkuu. Na tukaona kwa sababu hiyo basi yeye ni kuhani mkuu, na kwa maana hiyo anatumia sheria, ni sheria ya roho wa uzima. Tuko sawa sawa? Warumi 8:2. Lakini sio hivyo tu, yeye ni mtume ama ni mfalme wa falme na Bwana wa bwana, na yeye yuko juu ya sheria ya dhambi na mauti. Na kwa maana hiyo nitakapozungumza maneno yenye uzima, inasababisha ama inatengeneza fursa ya mimi kuishi juu ya maisha ya dhambi na mauti. Kwa lugha nyingine, yananisababisha mimi niweze kuishi maisha ambayo Mungu alikusudia. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa tukaona katika Mithali 18:21 anasema kwamba nguvu ya uzima na mauti viko katika ulimi. Ulimi wako ndio una nguvu wa uzima na mauti. Lakini hatukuishia hapo tu. Tukaangalia kwenye Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30, na tukaona kwamba anazungumza, anasema Mungu anawaita Israel, alafu anawaambia leo hii naita mbingu na nchi zipate kuwa mashahidi. Naita mbingu na nchi zipate kuwa mashahidi kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na nini na mauti, baraka na laana. Alafu Mungu mwenyewe anasema chagua uzima. Mungu mwenyewe ndiye anakushauri chagua uzima. Sasa tuende tukasome pale kidogo, maana najua vitu vingine nizungumze kidogo tu. Anasema hivi, haleluya. Anasema mstari wa 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu anasema chagua uzima, ama anazungumza kupitia kinywa cha Musa, anasema chagua uzima. Sasa nikuulize swali, anawezaje Mungu akakwambia chagua uzima alafu Mungu huyo huyo akaja akageuka akakuua?
Na huu ndio mkanganyiko ulioko katika maisha ya Wakristo. Anatokea mtu amekufa katikati yetu ama amelala katika Kristo, tunasema si tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akipenda mtu anaua. Think about it. Nataka ufikirie kidogo, tumia akili yako tu, wala uhitaji kuwa na akili nyingi sana. Hawezi akakwambia chagua uzima, alafu wewe ukachagua uzima, alafu hapo hapo akageuka akakuua. How? Kwa hiyo nilifundisha nikaonyesha vipindi vilivyopita kwamba mwanadamu kwa kutumia kinywa chake mwenyewe ndiye anayechagua uzima ama mauti. Sasa nikakwambia katika Mathayo 12 mstari wa 37, Bwana Yesu anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Lile neno kuhukumiwa kwa Kiingereza anasema ni condemned. Kuwa condemned maana yake ni adhabu ya kifo. Yaani kitu ambacho umesema hakifai tena. Mtu anapokuwa condemned, hiyo neno la Kiingereza, maana yake tunasema kwamba aidha anafungwa maisha ama anahukumiwa kufa. Maana yake ni kwamba huyu mtu hafai tena katika jamii. Kwa hiyo anasema kwa maneno yako wewe unaweza ukapata haki iletayo uzima, ama kwa maneno yako wewe ukapata hukumu iletayo mauti. Na yote hayo ni kwa maneno yako wewe. Ndicho ambacho alisema Bwana Yesu. Sasa nataka twende tukaangalie mfano kidogo kwa wana wa Israeli. Tutaanza muda ukituruhusu tutamaliza, isipoturuhusu tutaendelea nacho kipindi kijacho. Twende kwenye kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu, twende mlango ule wa 13. Alafu tutaanza kuangalia mistari michache pale na tutaona mambo yalivyokuwa. Mstari wa 17 anasema, Hesabu 13:17, Musa akawapeleka ili amechagua wapelelezi sasa. Anasema Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Twende taratibu kwanza hapa. Wangapi wanaanza kuona kwamba tuna tatizo hapa hata kwa Musa mwenyewe kama kiongozi? Musa wakati anatokewa mara ya kwanza na Mungu, anawaambia kwamba ninakutuma uende Misri ukawatoe watu wangu, uwapandishe, kisha uwalete katika nchi iliyojaa asali na maziwa, ama maziwa na asali. Nini, unawezaje ukawa umeambiwa nchi imejaa maziwa na asali alafu ukaanza kuwaza kwamba ile nchi ni mbaya ama ni nzuri, ile nchi ina njaa ama ina chakula? Anasema kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matua au katika nini, hasa nayo ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa. Can you imagine? Musa huyu ambaye amekaa na Mungu, bahari ya Shamu imepasuliwa kupitia yeye, ameona ishara, maajabu na miujiza ya kushangaza Mungu akitenda katikati yake, na vyote ambavyo Mungu alivisema kwa Musa, Mungu alivitimiza. Alafu leo hii unathubutu kutuma wapelelezi kwamba waende wakaangalia nchi kama ni ya unono ama ya njaa, kwamba hii nchi ni njema ama ni mbaya. Kweli Musa, kweli Musa, Musa. Na ukija ukisoma hii story kwenye Kumbukumbu la Torati utaona kati ya sababu mojawapo ilizuia Musa asiingie Kanaani ni moja, alipiga mwamba badala ya kuzungumza na mwamba, lakini mbili ni kwa sababu ya kutuma wapelelezi. Ilimuudhi sana Mungu. Kwamba nini? Kwa sababu Musa ameshindwa kumwamini Mungu. Sasa tuiache hawa jamaa wakaenda wakapeleleza kule, baadaye wakarejea. Mstari wa 25 anasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Sasa nataka uzingatie kitu hichi rafiki. Hawa watu wamekaa muda wa siku 40 katika nchi ya Kanaani wakipeleleza. 40 days, siku 40 nzima. Shika hilo. 27 anasema wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo iko kama vile ambavyo Mungu alisema. Yaani mpaka hapo Musa alitakiwa adondoke katika magoti, aende kifudifudi, asujudu, aambie Mungu nisamee kwa kutokukuamini. Lakini bado 28, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. 29, Amaleki Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukigo wa Yordan. 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema. Sasa kumbuka, Caleb na Joshua ni sehemu ya wale wapelelezi 12. Na Caleb anavyosikiliza mazungumzo ya hawa jamaa wenzake, anajua kabisa wanapoelekea ni wapi. Wanaelekea kuwatia watu hofu, wanaelekea kuwalegeza watu. Kwa hiyo anasema Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Kwa hiyo anasema tupande mara, kwa maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Kwa anasema hawa wana nguvu kuliko sisi. Alafu angalia, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Sasa nataka usikie kitu hichi. Wamewaletea wana wa Israeli habari mbaya. Sijui kama unanielewa. Angalia mstari 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa kwa sababu wana nguvu kuliko sisi. Umesikia hiyo? Wakasema. Alafu anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza wakisema, ile nchi tuliyopita kati ya hiyo ni ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaokaa humo. Sasa kumbuka, hawa wapelelezi rafiki wamekwenda kukaa siku 40 nzima. Siku 40 nzima. Alafu wamerudi wakiwa hai. Alafu wanawaambia watu hapa mazuzu kwamba ile nchi inakula watu. Ingekuwa inakula watu na wao wangekuwa wameliwa, maana yake wametokea kwenye nchi hiyo hiyo. Lakini uone saa nyingine watu huwa hawatumii akili zao. Ndio maana saa nyingine nawaambiaga watu, ukija kanisani njoo na ubongo wako, njoo na akili yako, usiache akili nyumbani. Unajua saa nyingine sisi viongozi tunazungumzaga porojo. Hatuzungumzi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Na ukikuta watu wanaokusikiliza nao ni mazuzu kama wewe kiongozi ulivyo, maana yake ni kwamba chochote utakachokisema watakipokea bila kukichanganua, watakipokea bila kukifanyia utafiti. Sijui kama unanielewa. Ndio maana Paulo alipokwenda kwa wale watu wa Beroya akaanza kuwaeleza na kuwafundisha na kuwahubiria, Biblia inasema wale watu wa Beroya wakaenda kuchunguza maandiko, kuangalia kama hicho alichokisema Paulo ndivyo kilivyo. Na waliporidhika kwamba alichokisema Paulo ni sawasawa, kinakubaliana na maandiko, wakaja kesho yake kuendelea kusikiliza. Kwa hiyo na saa nyingine na sisi tunapoenda kusikiliza watumishi, iwe ni kwenye redio, iwe ni kwenye semina mahali umeenda, iwe ni kwenye kanisani kwenu, hebu akili za kuambiwa changanya na za kwako. Usisikilize tu ukawa kama ubongo umeacha nyumbani. No. Sasa hawa watu wanaambiwa kwamba ile nchi inawameza watu. Ningekuwepo kwenye mkutano ningenyoosha mkono juu nikasema, samahani ndugu, kama ile nchi inameza watu, ninyi mmerudije? Mbona ninyi hamjamezwa? Si tayari ningeshaanza kupangua uongo wa ibilisi. Lakini haitoshi tu. Anasema nini? Anasema Caleb anasema tunaweza kushinda. Angalia mstari wa 30. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Kwa lugha nyingine, tunao uwezo wa kuwapiga hawa watu. Wenzake wanasema nini? Wanasema bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo Caleb, of course tunafahamu, kaenda kusoma baadaye na Joshua, wanasema tunaweza kupanda na kupigana na hawa watu na kushinda bila shaka. Hao wapelelezi 10 wanasema hatuwezi kupanda na kupigana nao kwa sababu wana nguvu kuliko sisi. Sasa angalia kitu kimoja, wote wameenda kwenye tukio moja, wote wamekwenda kwa siku 40, wote wameona ni nchi ya maziwa na asali, wote wameona ni nchi nzuri, wameleta na ushahidi wa matunda. Walikuja na kichane cha zabibu ama kishada cha zabibu ambacho anasema ilibidi kibebwe na watu wawili kwa kutumia fimbo ama kutumia mti. Kwa hiyo ina maana nchi ni nzuri kama ambavyo Mungu amesema. Lakini angalia wanavyofungua vinywa vyao na kuzungumza. Caleb na Joshua kama ambavyo tunaona huko mbele wanaongea kwa kukubaliana na Mungu. Hawa wapelelezi 10 wanaongea kwa kupingana na Mungu. Na unapoongea kwa kukubaliana na Mungu inaitwa kwa Kiingereza good report, inaitwa habari njema. Na unapoongea kwa kupingana na Mungu inaitwa habari mbaya, evil report. Umeelewa rafiki ninachozungumza? Nitarudia tena.
Ninapozungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, inaitwa habari njema, good report. Ninapozungumza kwa kupingana na kile ambacho Mungu amesema, inaitwa habari mbaya. Ndio maana hawa wapelelezi wengine wanavyosema kwamba hatuwezi kupigana na hawa watu, hatuwezi kuwashinda kwa sababu wana nguvu kuliko sisi. Biblia inasema kwamba wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Sasa nikuulize swali rafiki, wewe ukifungua kinywa chako ukazungumza, kinachotoka kwenye kinywa chako ni nini? Ni habari njema ama ni habari mbaya? Maana kuna watu huwa nawasikiliza nani wa Kristo fiatu kweli kweli yani. Unaweza ukamwambia kwamba sikiliza, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tulipona, na kwa maana watu wana uwezo wa kupona, ukiombewa utapona. Anakuambia mbona fulani aliombewa akafa? Yaani kuna mijitu iko hivyo tu. Yaani kazi yao ikifungua mdomo ni kutoa ripoti mbaya. Ukiwaambia kwamba Yesu alikuwa maskini si tuwe matajiri, anasema mbona kuna maskini wengi katika walokole? Yaani ndivyo alivyo. Yaani akifungua lidomo lake, yani lazima aachilie habari mbaya. Anasema nini? Lazima akinukishe yani. Yaani ndo za kwao. Lakini unaweza ukawa ni mtu ambaye wewe ukifungua mdomo wako ni habari njema inatoka. Kwamba mtu akitoka kuzungumza na wewe, anatoka moyo wake umejaa furaha, anatoka moyo wake umejaa matumaini, anatoka imani yake imelipuka inatenda kazi isivyokuwa kawaida, anatoka mtazamo wake kuhusu Mungu unakuwa umebadilika, kwamba anamuona Mungu katika marefu na makubwa na mapana na kimo katika namna tofauti kabisa ambayo alikuwa hajawahi kuona. Ama unaweza ukazungumza na mtu akitoka na wewe hapo anajuta hata kwa nini ameokoka. See? Na yote hiyo nini? Ni maneno. Maneno. Ni maneno. Sasa angalia hapa mstari wa 32. Anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu. Angalia jinsi wanavyojichanganya. Anasema inakula watu wanaokaa humo, lakini pia watu wote tulioona ni warefu. Kama inakula watu au watu warefu mmewaonea wapi? Kama inakula watu, kwa nini nyinyi mmerudi? Kwa hiyo ni habari mbaya. Sasa ningeendelea kupiga kipande kinachofuata, sitaki kwenda huko, nataka tumalizie hapa. Kumbuka nilikwambia wakati tunaanza kipindi kwamba jifunze kuzungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema kuhusu wewe. Kama Mungu anasema kwamba wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hauna hatia, hauna mawaa wala lawama, kwa sababu umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndivyo unavyotakiwa kusema. Usizungumze tofauti na hivyo. Kama Mungu anasema kwamba wewe umebarikiwa na anasema kwamba wewe ni tajiri kwa sababu ya umaskini wa Yesu Kristo, zungumza hivyo, nafanya maamuzi hivyo, usiende tofauti na hivyo. Si lazima uanze kubadilisha moyo wako. Kumbuka nilikwambia wiki ijayo nitakuonyesha moyo unavyotenda kazi kushirikiana na maneno, na utashangaa. Lakini lazima uanze hivyo. Na ndio maana katika kulijua, Bwana Yesu anasema kinywa cha mtu huyatamka ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo kilichojaa katika moyo wako ndicho ambacho ukifungua mdomo unatamka. Hawa wapelelezi 10 kilichokuwa kimejaa katika moyo wao nini? Ni kutokuamini, ni hofu. Ni kwa sababu gani? Ndicho kilichojaa. Lakini Caleb na Joshua kilichokuwa kimejaa ni ukuu na uwezo wa Mungu. Ndicho ambacho kilikuwa kimejaa. Ndio maana walipofungua mdomo wakazungumza walioyazungumza. Sasa nafanyaje moyo wangu ujae maneno sahihi? Ndio maana unatakiwa uanze kutumia ukiri, nguvu ya ukiri. Nikakuandikia kitabu, sio tu kwamba kinakufundisha, lakini pia nimekuwekea na aina mbalimbali za ukiri. Kwa mfano, kuna ukiri wa haki, ukiri wa baraka, ukiri wa uzima usiokuwa na ukomo, ukiri wa ulinzi, uponyaji na afya, afya, ulinzi na mafanikio ya watoto katika masomo, kuna kibali cha upendeleo, kuna ukiri wa kulipa, kufuta na kuondoa madeni, kuna ukiri wa kulipwa na kukusanya fedha na vitu unavyodai, lakini pia kuna ukiri wa kusaidia ulipaji wa bili zako kwa wakati, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unajifunza kwanza, ukimaliza kujifunza unaingia kwenye awamu ya pili, unaanza kufanyia mazoezi. Na ukianza kufanya namna hiyo kwa kufanya ukiri, unajaza katika moyo wako. Na ndio maana nakwambia pata kopi yako, lakini sio kama umeshanunua, wamnunulie na mwingine, watu wawili, watatu, wanne, watano, nao wanahitaji kujua hili. Utakuwa umebadilisha maisha, badilisha na maisha nini? Badilisha usemi wa mtu, utakuwa umebadilisha maisha yake forever, utakuwa umebadilisha maisha yake milele. Lakini hatua ya kwanza ni kubadilisha usemi wako kwa kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa maana uliondoa dhambi zangu zote na kisha ulifufuka, mimi niwe mwenye haki. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja nawe. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.